Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuchukua nafasi hii siku hii ya leo kuwashukuru wale mnaotufuatilia katika programu hii. Kwa majina naitwa Reverend Patrick Oigo na hudumu na kanisa la House of Glory Blessed Church hapa Nairobi katika mji wa Karen End, na nimekuwa katika wiki hii nikileta mafundisho ya asubuhi jinsi ya kutembelewa katika njia ya kiungu, na leo tunaendelea katika hayo mafundisho na naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki siku ya leo. Niruhusu leo niweze kusoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Yohana 2, the book of John chapter 2 from verse 13 to verse 16. The Bible says, when it was almost time for the Jews' Passover, Jesus went up to Jerusalem. In the temple court, he found people selling cattle, sheep, and doves, and others sitting at the table exchanging money. So he made a whip out of the cords and drove all from the temple court, both sheep, cattle, and he scattered the coins of the money changers and turned and overturned their tables. Verse 16, to those who sold off, he said, "Get this out of here. Stop turning my father's house into a market." And may God bless his word. Remember, I'm speaking about divine visitation. Na leo nataka kuzungumza siku hii Kristo alitembelea kanisa lake. Nimekuwa nikikuelezea vile alitembelea watu mbalimbali, lakini leo tunaona vile Mungu alitembelea kanisa lake. Wapendwa, kuna wakati Mungu hutembelea kanisa lake. Na napozungumzia kanisa, nazungumzia both the physical church and even your body as the temple of the Holy Spirit. Wewe ni kanisa la Bwana. Na Mungu wakati mwingine hutembelea kanisa lake. Kwa nini Mungu atembelee kanisa lake? Sometimes kanisa la Bwana, kuna wakati kanisa linahusika na mambo yasiyostahili. Tunaona hata katika luninga unapata ya kwamba kuna vitu fulani zitafanyika kanisani hazistahili kufanyika. Na mambo kama hayo yanamkasirisha Mungu, yanamghadhabisha Mungu. So tunaona hapa kuna wakati mmoja kanisa, mambo yalifanyika kwa kanisa la Bwana ikaumiza moyo wa Mungu. Na Yesu alipoingia pale hekaluni, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa Pasaka ya Jews, it was the season of the Jews Passover. Alipoingia mahali pale akapata watu wanauza kanisani, wengine wanauza njiwa, wengine wanauza wanyama huko, wengine wanabadilishana pesa pale hekaluni. Na Yesu akakasirika kwa sababu nyumba yake, remember Yesu alisema ya kwamba my house will be called the house of prayer, not the house of business. Sio nyumba ya kufanya biashara zingine na shughuli zingine, hapana. Nyumba ya Mungu ni ya maombi na kufundisha neno la Mungu na kuelekeza watu. Lakini nyumba ya Mungu haistahili kubadilishwa ikafanya mambo yasiyostahili watu wa Mungu. So leo Mungu amekutembelea na amekutembelea kupitia programu hii ya kwamba akukumbuze mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ni biashara aina gani ile unafanya katika hiyo hekalu ya Roho Mtakatifu? Je, unatumia aje hekalu ya Mungu? Unatumia aje kanisa la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uweze kujiangalia. Uangalie vile umekuwa ukifanya kazi ya Mungu. Kuna wengine wamebadilisha even the church, the bigger church, for their own benefits. Wanaenda mahali pale kupora watu na kuibia watu. Na hiyo huwa inamkasirisha moyo wa Mungu. Je, Mungu angependa uitumie hekalu ya Mungu, utumie kanisa la Bwana kwa yale mambo yanayostahili? Uweke shughuli zingine sio stahili kwa nyumba ya Mungu, uweke kando, ndipo ufanye yale yanayostahili. Na leo nazungumzia mwili wako kama hekalu ya Mungu. Je, ni maneno aina gani yale unatumia ulimi wako kunena? Ni nyimbo aina gani zile unaziimba? Hizo nyimbo zinaleta sifa kwa hekalu ya Bwana? Zitaleta utukufu kwa kanisa la Bwana ama zitaleta utukufu katika kanisa la Bwana? What kind of music you listen? Je, Hiyo muziki unaosikia una defile hekalu ya Bwana, ama huo muziki unajenga hekalu ya Bwana? Maongezi yale unayokuwa nayo, je, yanachangia kujenga kanisa la Bwana ama yanachangia kubomoa kanisa la Bwana? Ndiposa Bwana amenituma siku ya leo niweze kukuzungumzia na vile Kristo alipotembelea hekalu yake na hakuwapembeleza. Sometimes kuna mapigo Mungu anayaleta maishani mwetu kwa sababu vile tumebadilisha hekalu ya Mungu. Nimesema kwamba hekalu ya Mungu, kanisa la Bwana, mwili wako ni hekalu ya Mungu. Ukitumia mwili wako kwa njia mbaya, ukitumia mwili wako kwa njia mbaya, basi uta attract, utafutia mapigo ya Mungu. Endi kama kuna mapigo unapitia in your life kwa sababu umetumia hekalu ya Mungu vibaya, umetumia kanisa la Bwana vibaya. Na Bwana amenituma siku ya leo umgeukie Mungu, uanze kutumia hekalu ya Mungu kwa njia inayostahili. Utakapotumia hekalu ya Mungu kwa njia inayostahili, then kuanzia pale you are going to attract the blessings of God. You will not attract the curses. Kuna watu wamefutia rahana, wamefutia mapigo kwa sababu Kristo wakati amekutembelea amepata ya kwamba unatumia mwili wako, unatumia hekalu ya Mungu kwa njia mbaya, na hiyo ina attract mapigo, itafanya Mungu akasirike. Na Mungu anapokasirika hautapokea baraka, utapokea rahana. So leo Mungu amekutembelea na amekutembelea katika hii njia, anasema ya kwamba jichunguze, jiangalie, angalia mienendo yako, angalia njia zako, then ujiite kwa mkutano, useme Mungu wangu, kuanzia leo sitatumia hekalu yako vibaya. Enda unafuata hii program, unatumia mwili wako katika kufuta sigara, unaitumia katika kunywa pombe, hiyo ni hekalu ya Mungu. Wengine unatumia mikono yako kumwaga damu, mikono yako unaitumia katika wizi na unyang'anyi, unaitumia katika kufanya mambo maofu, hiyo inakasirisha Mungu. Wengine unatumia kinywa chako katika kuwekelea watu mambo yasiyostahili, kusengenya watu, kupangia watu njama mbaya. Mungu anapokuona unatumia mwili, hekalu yake vibaya kwa mambo mabaya. Ndiposa amenituma siku ya leo kama mtumishi wake nikwambia kwamba leo Mungu ametembelea hiyo hekalu yako, ametembelea kanisa lako, na kile angependa ya kwamba uweze kumgeukia Mungu, uweze kufanya mambo vile Mungu anataka. Ndiposa kutoka pale utaweza kuattract baraka za Mungu. You will be able to attract the blessings of God in your life, not curses. Because if you use the temple of God the way God expects you, then from there you will attract the blessings of God. You will attract divine blessings and divine breakthrough. It is my prayer for you that you consider that. Na kutoka hapo Mungu atakutenda mema. Neema ya Bwana inaenda kushuka juu ya maisha yako. Kwa watumishi wa Mungu, maybe you are a pastor, you are a bishop, you are a reverend, and you have turned the house of God for your own benefits. God is reminding you this morning that is not the will of God. The will of God is for you to use His church for the purposes of God, for the will of God, not for your own will. Kanisa isitumike kwa kutimiza makusudi ya dini yenu, sio makusudi ya Mungu. Hapana, kanisa la Bwana litumike kwa kutimiza makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Then tukifanya hivyo, Mungu ataguswa na sisi, atafurahishwa na sisi, hata kukasirikia, lakini atafurahia kwa matendo mema yale unayoyafanya. Ndipo anaweza baadaye anaweza sema ya kwamba well done my faithful servant. The reason why sometimes many people are going through a lot of sickness and diseases. Kuna magonjwa mengine yameletwa kwa sababu tumetumia nyumba ya Mungu vibaya, tumetumia mili zetu vibaya, na baada ya kutumia mili yetu vibaya, then kutoka pale Ikachangia mapigo fulani, ikachangia magonjwa fulani kuja katika njia zetu. Ningeomba leo tuweze, nataka nikuongoze katika ombi la utakaso, ya kwamba Mungu akatakaze hiyo hekalu yako upya. Mungu atakaze kanisa lile lenu mahali munakusanyika every Sunday. Maybe you go there, you go to church on a Saturday. Mungu akatakaze lile hekalu lenu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ile siku mnakutana, mnamwabudu Mungu, mnamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mnamwabudu Kristo. Mahali pale mnapokutana, Mungu angependa ya kwamba mnapokutana mfanye mapenzi ya Mungu, mfanye makusudi ya Mungu, na mkifanya hivyo, then you are going to attract the blessings of God. You are going to attract the favor of God over your life and even in your ministry. Mkifanya hivyo, hata mtaona kibali ya Mungu katika huduma ile mahali mko. Kanisa la Bwana litapanuka, makusudi ya Mungu yatatimia. Mungu atadumu pamoja na nyinyi. Kwa sababu gani? Mnafanya yale Mungu anayoyatarajia. Hii inamaanisha ya kwamba biashara zisizokuwa za kiungu zisifanyike katika nyumba ya Mungu. Shughuli zisizokuwa za kiungu zisifanyike hata maishani mwako. Nimezungumzia kuhusiana na hekalu mbili. Hekalu ya kwanza ni mahali mnaenda kukusanyika kwa ibada mkiwa watu wengi. Hekalu ya pili nimezungumzia ni mwili wako, ni hekalu ya Kristo. So inamaanisha ya kwamba mwili wako hauruhusiwi kufanya mambo yasiyokuwa ya kiungu. Mikono yako hairuhusiwi kufanya mambo yasiyokuwa ya kiungu. Kinywa chako hakiruhusiwi kutumiwa kwa njia mbaya. Unastahili kutumia kinywa chako kumtukuza Mungu na kumuinua Bwana. Na utakapofanya hivyo, you will attract a blessings. Utakuwa mtu anayefuatwa na baraka. Jamii yako itafuatwa na baraka. Utabarikiwa ukiwa kazini, utabarikiwa ukiwa nyumbani, utabarikiwa ukiwa barabarani, utabarikiwa ukiwa katika shughuli zako za kila siku. Kwa sababu gani? Hekalu yako inatumika vizuri. And then kutoka pale utakuwa unapepa uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Kila wakati Mungu akikutembelea atapata ya kwamba you are doing the will of God. As we wind up this service and this devotional service, it is my prayer ya kwamba hekalu yako utaichunga iwe sawa na baraka za Bwana zitakuwa juu yako. Nikiomba niweze kuomba na wewe mahali popote ulipo. Maybe you are not born again, you want to give your life to Christ. Allow me to pray with you. Tunapoomba, hapo ndio mwanzo wa kusafishwa wa hekalu yako, ndiposa Roho wa Bwana apate nafasi maishani mwako. Omba ombi hili, sema: Bwana Yesu, naja kwako siku hii ya leo. Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi na makosa. Naomba uingie ndani yangu, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakutumikia, nitatembea na wewe na kibali chako kitakuwa juu ya maisha yangu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Waja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabariki mpendo huyu, mzee huyu, mama huyu, kijana huyu, mtoto ameomba ombi hili. Jehova, natangaza utakaso katika mwili wake, katika hekalu yako. Jehova, naombea kila kanisa katika nchi yetu ya Kenya. Mahali kanisa limetumiwa vibaya, tunatubu na tunaomba msamaha. Kukawe na utakaso na urejesho katika kanisa lako. Ndiposa Bwana, nyumba yako itumike kwa mambo yanayostahili, ifanye shughuli zile zimeidhinishwa na maandiko. Ndiposa Bwana, unapokuwa mbinguni, unapotembelea kanisa lako, uweze kufurahishwa na sisi. Jehova, mahali tumefanya maovu, tumetenda dhambi kama kanisa, kama watumishi wako, tukatumia madhabahu na hekalu kwa njia mbaya, tunaomba ukatusamehe. Na kuanzia sasa tutatumia kanisa kwa njia inayostahili. Kuanzia sasa tutatumia miili yetu, kwa sababu miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, tutaitumia kwa njia inayostahili. Na barikiza watu wako, naombea wale walio wagonjwa, ukawaponye, ukawatie nguvu, ukawaonekanie mkono wako na uweze kuwa juu yao. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tukiamini. Sema amen. Amen. Bwana akubariki sana. My name is Reverend Patrick Oigo from House of Glory Blessed Church, Karen End. Nashukuru sana. Namalizia nikisema kwamba asante HOPE TV kwa kunipa nafasi ya kuweza kuwa na nyinyi wiki hii. Mkono wa Bwana uweze kuwa juu yenu, uweze kuwa juu ya management, the bishops, the pastors, na huduma hii yenu iweze kubarikiwa. Thank you, thank you so much. Bwana awabariki sana kwa kufungulia wachungaji mlango wa kuweza kufanya kazi ya Mungu. And may God bless this ministry and this TV station in Jesus' name. Amen and amen. Thank you so much.